Kwa upande wa wenye ulemavu tulikuwa na mgombea mmoja, wapiga kura walikuwa 510 na kura ilikuwa ni ya ndio na hapana. Mgombea wetu Gaudensia Masangwa Dundo kapata kura zote za ndio 510. Mpigie makofi. Kwa hiyo huyu ndio tutakayekuwa tumempendekeza kwenda katika hatua zingine. Upande wa vyuo vikuu napo tulikuwa na mgombea mmoja, wapiga kura walikuwa 510, ilikuwa ni kuweka ndio ama hapana. Mgombea huyu mmoja Dr. Thabita Lamek Lupeja kapata kura zote za ndio 510. Tumpigie makofi. Upande wa ubunge viti maalum mkoa wa Tabora, idadi ya wapiga kura walikuwa 510, kura zilizoharibika 2, idadi ya kura halali 508, wagombea walikuwa 38, na ninaanza kusoma majina na kura kuanzia yule ambaye amekuwa wa mwisho kuelekea yule ambaye amekuwa wa kwanza. Nitasoma kwa haraka kidogo. Namba 30 Beatrice E Masilamba kapata kura 35. Namba 31 Paskazia J Malunde kapata kura 42, pigieni makofi. Namba 32 Edita E Ngaseka kapata kura 88. Namba 33 Rehema R Lundanga kapata kura 90. Namba 34 Martha G Gembe kapata kura 132. Namba 35 Mwanne A I Nchemba kapata kura 143. Namba 36 Aziza S Ally kapata 212. Namba 37 Jacqueline K Andrew kapata kura 234. Namba 38 Munde T Abdalla kapata kura 422. UWT oye! Uchaguzi safi! Hayo ndiyo kazi tuliyoifanya tangu asubuhi saa 5 mpaka muda huu wa saa 5 na ushe usiku. Kwa hiyo mimi niwapongeze wote kwa kazi nzuri, niwatakieni kila la heri, lakini mkumbuke tuendeleze kudumisha umoja na mshikamano, kwa sababu tunauhitaji sana wakati huu kuliko wakati mwingine tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Haya ni matokeo ya awali, lakini hata hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu uchaguzi ulikuwa mgumu, haukuwa rahisi, lakini kwa sababu Mungu ametaka imekuwa. Namshukuru sana Mungu.
Pengine ulikuwa unategemea matokeo kama haya siku ya leo?
Of course nilikuwa nategemea, kwa sababu nafasi yangu niliyokuwa nayo nimeitumikia vizuri, nimefanya kazi sana za wanawake. Kwa hiyo nilikuwa nategemea matokeo kama haya. Sikuona ajabu.
Kundi la wanawake limekuunga mkono na kukupa nafasi hii, pengine vikao vinavyoendelea vikifanikisha wewe ukapata nafasi ya kwenda kuwakilisha, unadhani utaenda kuwakilisha kwa namna gani?
Hii itakuwa nikipata nafasi, hii itakuwa mara yangu ya tatu. Nawakilisha vizuri Na ndio maana wanaendelea kujenga imani na mimi. Nawakilisha vizuri, nafanya kazi za kina mama, lakini nawakilisha vizuri kwenye Bunge la Jamhuri ya Tanzania pia.
Shukuru sana.
Asante.